Kwa habari, michezo na burudani, subscribe Benny Classic TV, fahari ya Afrika.
Yes, awali gani ndugu watazamaji, hapa ni Bennyclassic TV once again at point ambayo ni bila connection no kutoboa. Bana, leo tupo site kama unavyoona, tumezunguka zunguka huku mtaani, tumekutana na kijana fulani hivi ana design baadhi ya nguo mbalimbali. Kwa hiyo mkae tayari kutusikiliza kwa moja mbili tatu kwa maswali nitakayomuuliza katika siku ya leo. Bana, mambo vipi?
Ah, safi.
Uko poa?
Fresh sana.
Ah, mishe zikoje?
Ah, poa.
Ah, kwanza nakuona brother, umependezeana.
Ah, unyama sana.
Baridi.
Yeah.
Ya, kwanza tungependa kujua outfit yako ya siku ya leo umegharamika kuvaa vya shilingi ngapi?
Kwa gharama yangu, maana hii nguo ni nguo gharama sana. So ila sio kivile. Nikisema kama kuanzia hapo suruali mpaka juu ni kama 60, sio hesabu za haraka haraka.
60 tu na mambo mengi.
Yeah.
Hujaangusha hata milioni nini?
I know, sina makuu.
Kwanza hongera sana.
Thank you.
Ya, nadhani leo ndio kwa mara ya kwanza nakusogeza kwenye TV ya Ben Classic. Labda tungependa kujua kwa majina yako unaitwa nani vile?
Mimi naitwa Lameck.
Lameck.
Yes.
Ya, labda tungependa kujua ni msanii gani ambaye unatamanigi wewe kama wewe kumdesignia nguo?
Msanii gani?
Yeah.
Ah! Hai. Amondi.
Mondi tu.
Yes.
Kwa kambini hamna akina Nyago nini, akija unawapiga kibao wewe ndio wewe.
Akina Nyago. Ah, mimi sioni humu, naona tu huko.
Unaona tu Mondi.
Yeah.
Licha kwanza ya mambo ya WCB hapa kambini, msanii yani msanii kabisa ambao unaonaga huyu akija natamani siku moja na mimi nidesignie nguo baadhi nini kama vile.
Nikisema alishaenda, alikuwa ni Moda.
Wewe Moda. Kwa hiyo ndio nilikuwa namkubali rapa makini sana.
Nampenda sana.
Na kwa nini umpende Moda wala sio msanii mwingine?
Ah, maneno yake tu nayapenda.
Ya busara.
Yes.
Ya, pia tukiachana na vile, labda tungeenda kujua mwalimu wako ambaye alisababisha mpaka ufike hapo ulipo kwa kudesign mavazi ni nani?
Aina kwamba kwenye masuala kama haya sijabobea kivile. Ila nina mwalimu ambaye ni rafiki yangu ambaye ni Vicky.
Na mwalimu Biki.
Ndio designer mkubwa, yes.
Kwa ndo mwalimu wako kakudesign. Labda tungependa kujua ilikuwa mwaka gani alivyokufundisha masuala kama haya.
Mwaka gani? Haina kwamba sikumbuki mwaka, ila ni miaka iliyopita tu hapo kama miwili.
Ni miaka tu miwili.
Yes.
Ya, vile vile tunaelewa kwa uliwahi kumdesignia Dogo Zuu mavazi fulani. Labda tungependa kujua vile vi manani vya Amerika ulimshonesha kwa shilingi ngapi wewe kama wewe?
Haina kwamba Dogo Zuu sio mimi.
So wewe.
Sio mimi, yes.
Kwa ni maneno ya watu.
Sijui ila sio mimi.
Kuna swali jigamba kule hamna ni Lameki nini na nini masuala kama na unaona unajibisha unasikia tu aibu kumpromote pale kwenye mbele ya kamera.
Hapana. No, brand nyingi sana, so ila sio mimi hapana.
So wewe au sio?
Yeah, unajua uongo mbaya. Yeah.
Ya, vile vile tunaona huko mpirani nini, si unaelewa tena moja mbili tatu. Labda tungependa kujua kati ya Alliance na D1. Wewe unashabikia timu gani wewe kama wewe?
D1.
D1.
Yes.
Na kwa nini ushabikie D1 wala sio Alliance?
Ah, ni timu moja ambayo mimi naipenda sana.
Unaipenda.
Yes.
Labda tungependa tujue tu msanii bora ambaye unamkubaliki katika timu ya D1.
D1 ni yule sijui Teddy, kama Teddy yule.
Ndio unamkubali wewe kama wewe au sio?
Yes, ndio nakubali. Yeah.
Ya, labda tungependelea utuambie neno tu chache kulingana na mwaka ulioanza mpaka sasa hivi. Sasa hivi tunaelewa yani tupo kwenye Christmas. Labda tungependa neno moja useme mahali hapa tulipo.
Mimi namshukuru Mungu maana kuanza mpaka kufikia ukingoni.
Yeah.
Ah, ni vigumu sana. Tuseme kwamba Mungu kwanza.
Mungu kwanza.
Yeah.
Kwa tuseme kwenye masuala ya chachi umeshiriki kwanza tarehe 23 hadi kuendelea au vipi?
Hapana.
Hamna. Na kwa nini?
Ah, mambo mengi, unajua busy mwingi, so tuna balance siku za kuingia.
Una balance na kazi yako au sio?
Yeah. Kazi nini? Mm.
Labda tungependa tujue, maana mimi kama mimi nikisema nakuja unidesignie nguo, yani unaweza ukafanyeje hapo? Mimi kama mimi unaweza ukanitengenezea kwa shilingi ngapi vile?
Kwanza mimi kama mimi kwa kazi hiyo na stop kidogo. Ila yupo rafiki yangu naweza nikakupeleka akakufanyia kazi.
Au sio bana?
Yeah.
Sasa mimi nataka unitengenezee kivazi fulani hivi cha mwaka mpya, si unaelewa tena?
Yeah, unyama mwingi sana.
Kwa shilingi ngapi mimi kama mimi?
Hiyo hapo sasa ni secret, ni bei tu tunaongea.
Au sio?
Ila nitakupeleka kwa mjuzi mwenyewe Viki, yeah, mnaongea naye.
Ya, labda tungependa kujua ni changamoto zipi ambazo unazipitia katika mambo ya kudesign nguo.
Design. Changamoto zipo, maana mpaka ukae ufikirie nini na napataje muundo wa kudesign, lazima kichwa kiume.
Yaani kiwake kabisa.
Yeah.
Labda tungependa kujua, yani una kampuni yako mwenyewe au umeajiriwa sehemu nini una?
Hapana, ni sehemu sio ya kwangu.
Sio ya kwako.
Yes.
Au sio?
Mm.
Yes, bana, hii hapa ni Bennyclassic TV once again at point Bweni bila connection no kutoboa. Bana, usisahau kusubscribe, kulike na kushare ili uwe wa kwanza kupata new update zetu za Bennyclassic TV. Labda tungependa kujua neno moja kwa Bennyclassic TV na mashabiki zako wanaokutizama kwa muda huu.
Ah, so kiufupi ni kwamba nimewakubali na nilitaka nitumie muda huu kupromote kazi.
Au sio? Yeah.
Ya, yupo mwalimu ambaye anaitwa Vicky, anashona nguo kama na hizi, so I know kwamba mwaka umefika.
Na vazi kama hizi so inabidi ziachiwe kinoma.
Sio.
Hivyo ukihitaji nguo kama hii njoo kwa Viki, atakuachia maunyama mwingi.
Yes, ulikuwa nami Lilian Queen, peace off. Mimi natikaga tu. Bwana, mimi sina la ziada. Tukutane kwenye interview nyingine. Bye bye.
Kwa habari, michezo na burudani, subscribe Benny Classic TV, fahari ya Afrika.